Tutamke maneno ya baraka kwa mtumishi Elijah pamoja na familia yake kwa ile injili ambayo ameleta mahali hapa. Mungu amemtumia kama chombo. Nena tu jambo kuhusu maisha yake, kuhusu familia yake, kuhusu huduma yake. Asante Yesu, asante Ebeneza kwa mtumishi wako pamoja na familia yake na ile kazi njema ambayo Mungu umeweka ndani mwake. Asante kwa kibali ambayo Mungu umeachilia kwake. Asante Ebeneza kwa kukubali kusimama kwenye madhabahu haya na kunyenyekea chini ya mafuta ili kuleta neno lako. Acha jina lako litukuzwe. Tunawakabidhi familia yake mikononi mwako Ebeneza, ya kwamba hata nao wasikose, bali Mungu unajua haja ya mioyo zao. Acha ukutane na mahitaji yao. Inua imani yake Baba, inua imani yake Ebeneza. Kama kuna kizuishi chochote ambacho kiko mbele, tunakataa, tunaharibu katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu katika safari hii umeachilia ushindi ndani mwake, umeachilia nguvu ndani mwake, umeachilia kibali ndani mwake hadi siku ya mwisho Ebeneza, kwa utukufu wako Ebeneza. Pokea sifa na utukufu. Watoto wake tunafunika na damu yako takatifu. Ndoa yake tunaikabidhi mikononi mwako, ya kwamba Mungu, ndoa hii inaleta utukufu kwako Ebeneza. Hakuna kifo ya mapema, hakuna kusambaratika, kwa sababu Mungu uko pamoja nao.
Asante sababu
Pokea sifa na utukufu kwa ile kazi ambayo amefanya mahali hapa.
Bwana, mlinde mtumishi wako, pake tena mafuta.
Hatuna fedha ya kumlipa, hatuwezi tukamlipa ya kutosha, bali Mungu ukamlipe, ukamlipe ewe Baba, ukamlipe ewe Mungu wetu, kwa sababu amekuja kuleta jina lako, amekuja kutukuza jina lako.
Asante Yesu, linda familia yako, akakuone na wewe Yesu.
Najua ya kwamba hautamwaibisha katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu pamoja na familia yako. Mungu akawabariki sana. Imekuwa neno ambayo imeleta amani, ambayo imeponya mioyo zetu. Hauwezi ukajua kazi ambayo umefanya mahali hapa. Hauwezi ukajua jinsi ambavyo Mungu amekutumia. Lakini sisi ambao tumesikia, sisi ambao tumeponywa mioyo, tunarudisha utukufu kwa Mungu. Sitaongezea mahali pale wala sitatoa, bali tunasema neno la Mungu ni ndio na amina. Acha mapenzi ya Mungu ikatimie mahali hapa. So ni wakati mzuri tunataka tutoe sadaka zetu. Ukiwa tuna sadaka yako, ni wakati tunataka tumtolee Mungu sadaka.